Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu.
Fanya neno, na kufanya neno ni, na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu. Haleluya. Nadhani mnakumbuka wiki iliyopita Jumapili kama hii tulifundishana habari ya maji ni siri ya Mungu, na nikasisitiza kwamba uwezo wa Mungu, roho ya Mungu, nguvu za Mungu, nuru ya Mungu, uumbaji wa Mungu upo kabisa katika maji. Ni wewe tu ulikuwa hujui na watu wengine hawajui. Kwa hiyo nakusisitizia kunywa maji. Kuna watu ambao hawanywi maji kabisa. Usingoje kunywa maji mpaka usikie kiu, jua limewaka. Ukiona umesikia kiu, ujue umeishiwa. Haleluya. Ikikufuma homa wakati umeishiwa maji, hali yako itakuwa ngumu sana. Sasa ninakuomba na kusihi, maji ni sehemu kubwa ya maisha yako. Maji ndiyo uhai, maji ndiyo maisha, maji ndiyo uzima. Haleluya. Sasa leo tunakwenda eneo jingine. Somo hili unaliona lina mistari mingi, lakini ni somo fupi kuliko masomo yote niliyowahi kufundisha. Haleluya. Hayo ni maelezo ambayo nilitaka kuyasema tu bila kuandika mistari. Kwa sababu mimi ukichunguza mimi ninavyotamka huwa natamka mistari ya Biblia. Situmii sana maneno yangu. Sasa haya maneno naweza kuyasema yote bila kusoma kwenye Biblia. Lakini nataka nikuthibitishie wewe ili uwe na hakika kwamba uhai wako umefichwa na Mungu. Haleluya. Kwa nini nasema hivi? Shetani ni kiumbe pia, aliumbwa na Mungu. Haleluya. Shetani ni kiumbe pia, aliumbwa na Mungu. Lakini alikoanzia, alianza kama malaika mtiifu, malaika mwaminifu. Sasa alipoanguka shetani kwa kumuasi Mungu, aliondolewa mbinguni kwa nguvu. Ilikuwepo vita kabisa. Ukisoma kwenye Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka wa 11, panaelezea namna shetani alivyofukuzwa wapi? Mbinguni. Anasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka akashindwa ile vita. Mahali pake hapakuonekana tena mbinguni. Akatupwa hata nchi pamoja na malaika zake. Ina maana mkazi wa kwanza wa duniani hapa ni shetani kabla mtu hajaumbwa. Haleluya. Shetani ndio raia wa kwanza kukaa wapi? Hapa duniani kabla Adamu hajaumbwa. Sasa baada ya malaika wachache theluthi moja wanaoitwa mashetani kumuasi Mungu na Mungu akawaghadhibikia akawatupa hapa duniani, ndipo Mungu alipata wazo la kuumba kiumbe kingine kinachoitwa mtu. Haleluya. Kwa nini Mungu aliumba kiumbe kingine kinachoitwa mtu? Kwanza alikuwa anataka kumwadhibu shetani kwa kutumia huyo mtu. Huyo mtu aje amtawale nani? Shetani. Na shetani akajua. Kitu kingine, mahali alipofukuzwa shetani kule mbinguni ndipo amekusudiwa huyu mtu akae. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anafanya kikao chake kwenye Mwanzo 1:26 anasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Akatawale kila kitu duniani. Haleluya. Akatawale kila kitu duniani. Shetani alisikia hicho kitu. Kwa hiyo akachukua mavumbi ya nchi akamuumba Adam. Shetani anatazama hivi. Kwa hiyo anajua kitakachotuburuza ndio hiki. Kwa hiyo shetani hampendi mtu yoyote hata kama hajaokoka. Haleluya. Hakuna mtu yoyote anayependwa na shetani hapa duniani. Ni watu tu hawajajua. Kuna watu wanafanya urafiki na shetani, alafu huko mbele wanakuja kulia. Uwe mchawi, uwe mganga, uwe Freemason, uwe vyovyote unajifanya shetani rafiki yako, utakuja kulia baadaye. Kama sio hapa hapa duniani, ni baadaye, maisha ya baada ya dunia hii. Kuna kilio cha kusaga meno. Haleluya. Kwenye Yohana 10:10 pameeleza wazi kabisa kwamba shetani ni mwizi. Mwizi amekuja kuua, kuchinja na kuharibu. Hivi ukichinjwa uko hai? Ukiharibiwa uko hai? Ukiuawa uko hai? Sasa kazi za shetani ni tatu tu, hana nyingine. Kazi yake kwanza, kudanganya, kuhukumu, kuua, kuchinja, kuharibu. Mungu anajua, ndio maana ametupa hili neno tumjue kazi ya shetani. Sasa baada ya Mungu kujua kwamba shetani amekasirika kwa sababu yeye Mungu ameumba kiumbe kinachofanana na yeye, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ina maana mtu huyu ambaye ni wewe na mimi tunafanana na nani? Na Mungu. Sisi ni mabosi kuliko shetani. Sasa kwa sababu hatujielewi, kwa sababu ya kutokuelewa neno la Mungu, kwa sababu ya kutokuelewa ukweli ni nini, watu wengi bado wanamuogopa shetani, bado. Haleluya. Ndio maana Roho Mtakatifu anajitahidi kukufundisha wewe ili ujielewe, ujue haki zako, ujue cheo chako, ujue madaraka yako, ujue uwezo wako, ujue nguvu zako. Una nguvu kuliko shetani katika jina la Yesu. Haleluya. Pamoja na ushetani wake hajakupata. Kwa sababu shetani akikupata anakuua, anakuchinja, anakuharibu. Sasa wewe ukiona labda umeishiwa tu kidogo, tayari shetani huyo ameshanipata. Ukiona unaumwa kidogo, shetani huyo ameshanipata. Hajakupata. Shetani akikupata sawa sawa, tena unapotangaza nimeokoka, nimemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, mimi ni nuru, ina maana unamtukana shetani kimacho macho. Ye ni giza. Sasa unaposema mimi ni nuru, ina maana umemtukana shetani. Maana giza ni aibu. Ukimjua kwamba shetani ni mwizi, hakuna mtu anapenda kuitwa mwizi hata kama ni mwizi. Hakuna mtu anapenda kuitwa mchawi hata kama ni mchawi. Hakuna mtu anapenda kuitwa mtenda dhambi hata kama anafanya dhambi. Hilo nafikiri unajua. Sasa unapookoka hivi na kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, maana kabla ya hapo sote tulikuwa kwenye ufalme wa nani? Wa Ibilisi. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza ile Yohana 5 ule mstari wa 19 anasema hivi, nasi tutajua kwamba sisi ni wa Mungu, lakini dunia yote hukaa katika yule mwovu. Kwa hiyo hivi wote hapa tumetoka kwa nani? Kwa shetani. Na tuliishi miaka mingi mpaka tukazoea, na tukazoeana na huyo shetani, tukaona kama sawa sawa. Lakini kama tusingekimbia, ole wetu. Sasa ni neema tu ya Mungu tumekimbia. Lakini neno la Mungu linaweka wazi kwamba shetani hawapendi watu wote. Hasa baada ya Mungu kuona watu hawapendwi na shetani, kwa sababu ndio mabosi wake. Hebu mwambie mwenzio, Mwambie baada ya baba yetu Mungu kuona hatupendwi na shetani, kwa sababu sisi ni bosi kuliko shetani, aliandaa mkakati wa kumlinda mtu aliyemuumba kwa sura na mfano wake. Haleluya. Haijalishi umeokoka hujaokoka, kuna malaika anakulinda. Hiki kitu niliwahi kusema hata zamani. Mara nyingi ukitaka kujua malaika wanalinda watu, ukikuta gari limeanguka lina watoto wachanga, hakuna mtoto wa mchanga anakufa kwenye ajali ya gari. Kama wewe uliwahi kuona niambie. Kama uliwahi kuona gari limeanguka, mama alikuwa na mtoto mchanga ndani, mtoto ameanguka naye amekufa, mtoto kwenye ajali ya gari, niambie uliwahi kuona wapi? Gari likianguka, watoto wachanga wote malaika wanawatoa, wanawalaza mahala pazuri, kama ni chini ya mti, kama ni mahala popote. Mkija nyinyi kuchukua zile maiti za wakubwa, maana wana dhambi, watoto mtakuta wamelala, tena hawalii, wametulia tu. Wengine wanasema wanadhania ni mama huo mti. Haleluya! Mtu haijalishi ameokoka hajaokoka, kuna malaika anayemfuatilia kumlinda asionewe na shetani. Sasa hii nitakusomea kwenye mstari mwingine, Mathayo 18 mstari wa 10, ili uweze kuona. Mathayo 18 mstari wa 10, ili ujue ulikuwa na malaika anayekufuatilia tangu kabla hujaokoka. Haleluya. Ninasoma hapa Mathayo 18:10. Angalieni msidharau mmojawapo wa wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika zao mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Haleluya. 11, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Kila mtu ana malaika wake wapi? Mbinguni, anayemtazama, na malaika huyo anakuwa mwepesi sana kuja kukusaidia kama unaonewa na huna hatia. Haleluya. Sasa hiyo ni kwa sababu ya kila mtu. Sasa ukishaokoka ukawa mtoto wa Mungu, ulinzi wako unaongezeka, kwa sababu unapotangaza kwamba umeokoka, umeishatangaza vita na nani? Na shetani. Na chuki kwako binafsi inaongezeka kuliko mtu ambaye hajaokoka. Haleluya. Ndio maana Mungu ameweka mkakati kabisa wa kukulinda, kukufuatilia na kuuficha uhai wako. Shetani hawezi kukuua kabisa katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa ndio maana somo letu linasema uhai wangu umefichwa, au uhai wako umefichwa. La sivyo angekuwa ameshakuua zamani, siku ile ulivyookoka. Hataki kusikia kitu hicho shetani katika masikio yake. Haleluya. Hasa ndio maana Mungu anakuwa karibu sana na wewe na mimi na mtu yoyote ambaye ametangaza vita kwa kusema ameokoka. Kutangaza vita kali ya kusema umeokoka, maana yake shetani anatafuta kila njia akuaibishe ili ionekane wokovu hakuna. Sasa wokovu upo na sisi hawezi kutupata shetani wa namna yote, ni mdogo kupita sisimizi katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu yupo karibu sana. Sasa kwa nini ninakufundisha? Ili ubadilishe msimamo, ubadilishe mtazamo, ili neno hili likufanyie mapinduzi wewe kwenye maisha yako. Linapotokea tatizo lolote lile, liwe dogo au Kubwa. Na Mungu yupo kila siku. Huwa unathamini nini? Unathamini tatizo au unathamini walichosema watu kuhusu tatizo? Je, unaogopa tatizo na kule linakotoka, au unamthamini Mungu anayeweza kuondoa matatizo yote? Unaona kikubwa nini? Tatizo au Mungu? Haleluya. Hasa nakufundisha ili uwe unaona Mungu ni mkubwa saa zote kuliko matatizo yote. Akili yako iking'ang'ana kuliheshimu tatizo, kulithamini tatizo, tatizo lazima litafanya kazi. Hebu mwambie mwenzio, huko kwenye akili yako ndio kutakuponya. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona tatizo ni kubwa kuliko Mungu, linafanya kazi. Haleluya. Na ukiona Mungu ni mkubwa kuliko tatizo, anafanya kazi. Inategemeana wewe mwenyewe una kipimo gani. Sasa neno la Mungu ndio kipimo pekee kwenye maisha ya mwanadamu. Ni kipimo cha halali kwenye maisha ya mwanadamu. Na neno la Mungu linaweza kumleta Mungu akakuondolea shida zote. Hasa ndio maana tunatiana moyo kwa mistari hapa ambayo kila siku tunaijua. Yeremia 23 mstari wa 23 na 24, nasoma katika jina la Yesu. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yoyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Mungu amejaa tangu mbinguni mpaka duniani. Tena yuko karibu sana na wewe kuliko shetani. Haleluya. Na Mungu ana nguvu kuliko kombaini ya mashetani yote ya dunia nzima. Ndiyo maana uwe na uhakika huyu Mungu mkuu kupita viumbe vyote ana uwezo mkuu wa kumharibu shetani ili asikuharibu, ili asikuonee, ili asikuue, ili asikuchinje katika jina la Yesu. Haleluya. Ndiyo maana kwenye wokovu unajiunganisha na Mungu kwa kuelewa tu alichokisema. Neno la Mungu linamjenga Mungu ndani. Hizi taarifa za mbinguni ni za hali ya juu, zinakuletea maisha ya hali ya juu. Ni taarifa zisizo za kawaida, zinakuletea maisha yasiyo ya kawaida. Kwa hiyo neno la Mungu peke yake litakuunganisha na Mungu we peke yako. Maombi, unabii, nyimbo hazimuunganishi mtu yoyote na nani? Na Mungu. Neno peke yake. Hapo mwanzo palikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Neno la Mungu limebeba uungu, limebeba uwezo wa Mungu, limebeba nguvu za Mungu, limebeba moto, limebeba kweli, limebeba uzima. Haleluya. Sasa Wakorintho wa kwanza 6:17 inasema hivi: lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Unaungwaje na Bwana ukawa roho moja naye? Kwenye Yohana 6:63 inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Maneno haya ya Mungu yana roho ya Mungu. Unapoyasikia ndio yanakuunganisha na nani? Na Mungu. Na Mungu anauficha uhai wako, shetani hawezi kukufanya kitu chochote. Haleluya. Kwa sababu tazama kwenye Efeso ile 2 mstari wa 6, tutasoma pale ili uone namna uhai wako unavyofichwa, ili usimuogope shetani, hana uwezo wa kukufikia. Nasoma Efeso 2:6. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho Katika Kristo Yesu. Tumeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Ili yule mwovu asiweze kutugusa. Kwa sababu kwenye Zaburi ile 105:14 mpaka 15 anasema hivi, sitaacha mtu awaonee. Haleluya. Hata wafalme nitawakemea, nikisema usimguse masihi wangu, usimdhuru nabii wangu. Zaburi 91 ule mstari wa 10 mpaka 12 unasema hivi, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Uko salama, shetani hakuwezi katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa hicho ndio cha kuwaza, hicho ndio cha kufikiria, hicho ndio cha kuthamini. Wewe unathamini nini? Hicho unachothamini kitakutokea. Puuza kila kitu isipokuwa neno la Mungu. Mwambie mwenzio, kitu chochote kipuuze isipokuwa neno la Mungu. Haleluya. Neno lolote jinginelo ambalo liko kinyume na neno la Mungu, puuza, na Mungu atakuhudumia kila kitu, na ulinzi wake utapata, na ahadi zake zote zitatimia kwako. Haleluya. Sasa tazama hii Kolosai 3, nitaanza mstari ule ule wa kwanza mpaka wa 3. Basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Haleluya. Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu, na wewe umeketi pamoja naye. Haleluya. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Uwe unawaza yaliyotoka kwa Mungu, mawazo ya hali ya juu, maneno ya hali ya juu, ushauri wa hali ya juu, mafundisho ya hali ya juu yatakuletea maisha ya hali ya juu. Yafikirie hayo. Usifikirie haya mambo ya dunia. Usifikirie chochote ulichosikia popote. Fikiria kinachotoka wapi. Utakuwa salama salimini. Haleluya. Mstari wa 3, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wako umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Inawezekana kuna kitu wewe unaona shetani anafanya hii, shetani anafanya hii, hajakupata sawa sawa. Angekupata sawa sawa, yeye anaua, anachinja, anamaliza. Haleluya. Sasa uhai wako umefichwa. Hasa ukifichwa mfukoni, halafu we unatoka toka, unataka kuruka, hiyo sasa ni kitu kingine. Mtu akikuficha halafu we unachomoka, kama watoto wa majengo, pana fence, kuna sehemu mbalimbali wameshatoboa, mahala pengine wanaruka bila hata kutoboa, wanasema wanaruka trench. Kama kuna mwanafunzi wa majengo hapa, usiruke trench tena. Hapa umefichwa, kaa ndani. Haleluya. Na ndio maana na mimi nashikamana na mpango madhubuti wa headmaster ambao bodaboda wote wa Moshi wanaruhusiwa kumkamata mwanafunzi yoyote wa majengo na kumleta, alafu wanalipwa pesa. Kwa hiyo ukiruka trench hapa ukatoroka au kwa kupenya au kwa kutoboa, utakutana na bodaboda mpaka hata 10 wanakufuatilia, wanakubahatisha wawili, wanakubana, wanakuja na wewe kwenye bodaboda moja, wanakuja mpaka hapo ofisini, wanakukabidhi, alafu wanapewa 5,000 5,000. Kwa hiyo wako macho kweli, 5,000 wana shida nayo. Sasa ni mpango wa kibinadamu wa kukusaidia wewe ufichike mahali ulipofichwa. Sasa mpango wa Mungu, Mungu hana mapolisi, Mungu halazimishi. Mungu anataka ufanye kitu kwa hiari yako. Tukufundishe uelewe, ili wewe mwenyewe ukifichwa ufichike. Haleluya. Mwambie mwenzio, Mungu amekuficha. Kubali ufichike Usikutane na yule mwovu. Usiruke kwenye mfuko wa Mungu. Haleluya! Sasa Yohana 15:5 inasema hivi: mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mungu anataka ukae ndani yake. Hapo alipokuficha ndio ndani yake. Hasa usichomoke. Na niliwahi kufundisha mambo yanayofanya uonekane umechomoka mahali ulipofichwa na nani? Na Mungu. Kwa kufanya dhambi. Ukifanya dhambi umevaa nini? Umetoroka. Umetoboa fensi au umeruka trench. Usiposamehe umetoka kwenye ulinzi wa Mungu. Uchungu, huzuni, makelele, ugomvi, kukosa kiasi, kulaumu, kuhukumu, kusengenya, kusema uongo, umechomoka kwenye ulinzi wa Mungu. Kama fensi imeishia hapa, yani unaonekana wewe uko mbali unazurura zura. Na mpaka shetani anashangaa kwamba ni kweli? Yule kweli Amiki ametoka hana ulinzi. Sasa utakoma yatakavyokushukia mengi. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Sasa tumefichwa, tukubali basi kufichika. Kaa ndani yake na yeye atakaa ndani yako. Maana pasipo yeye huwezi kitu chochote. Pasipo Mungu hata mimi Amiki siwezi kitu chochote. Usifikiri kufundisha hivi ni rahisi. Amna. Ni kitu kigumu kweli kweli. Ni neema ya Mungu tu ndio inasaidia mimi naweza kusimama hapa na kufundisha. Unaweza ukasimama mahala ukataka kusema mahubiri hayatoki. Yaani shetani akikupatia bila msaada huo wa Mungu, mimi nakwambia ufundishe hata mstari mmoja. Usifikiri ni rahisi. Ni ngumu kweli kweli. Na siku moja mimi nitakuja kujaribu hapa. Nitaanza pale moja mmoja. Tena nakupa maiki mbili mbili. Mbili ushike, moja unashikiwa. Tuone kama utafundisha hapa. Haleluya. Sasa Yohana 17 hii 20 mpaka 26 inazidi kututia moyo kwamba kuna kufichwa na Mungu, kuna kushikamana na nani? Na Mungu. Nasoma katika jina la Yesu. Wala sio hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Kama Kristo alivyo na umoja na Mungu, na sisi tuwe na umoja na nani? Na Mungu. Kama Kristo alivyo ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani ya Kristo, na sisi tuwe ndani ya Kristo na tuwe ndani ya Mungu. Tumefichwa, tunalindwa, tuko salama katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa ukielewa hiyo, hutaogopa tatizo na linakotoka tatizo. Utaelewa tu kwamba halina madhara. Mbona sisimizi uogopi hata kama anakuja? Au kuna siku uliwahi kupiga kelele sisimizi watatu wanakuja mbio ukaanza kukimbia? Ukiwa mahala penye ulinzi mkali huogopi chochote. Haleluya. Sasa na wewe usiogope chochote, unalindwa kwa ulinzi mkali wenye uhakika. Haleluya. Ninaendelea kusoma. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Yesu Kristo yuko pamoja na wewe popote ulipo. Wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Sasa Mungu ni moto ulao. Akiwa ndani yako, mashetani yanavyoogopa moto wa Mungu yataingia humo ndani. Sasa umefichwa uhai wako. Haleluya. Mungu amekuficha. Shetani akikupata siku moja ndio utajua.
Hana uwezo wa kukupata kwa sababu umeijua kweli na kweli imekuweka huru. Haleluya. Mahali pengine panapokutia moyo ni kwenye hii Yohana 10. Haleluya. Yohana 10 nasema vizuri sana. Kuanzia ule mstari wa 28 nasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Huko kwenye mkono wa Yesu Kristo, anayeogopwa na mashetani yote, mapepo yote, majini yote, wachawi wote, magonjwa yote, shida zote. Yeye yuko juu sana kuliko falme zote, kuliko mamlaka zote. Uko mkononi mwake. Na kama uko mkononi mwa Mungu, uko mkononi mwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo na Mungu ni kitu kimoja, basi uko mkononi mwa Mungu. Haleluya. Mstari wa 29 unasema vizuri, Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Haleluya. Hakuna anayeweza kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Na ule mstari wa 30 panaweka wazi, mimi na Baba tu moja. Yesu na Baba yake ni kitu kimoja. Ukimuona Baba umemuona Yesu, ukimuona Yesu umemuona Baba. Ndio maana kule kwenye Isaya Yesu anaitwa yeye ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mshauri wa ajabu, mfalme wa amani. Hizo ni sifa za Baba yake, na mwana na sifa hizo hizo. Haleluya. Sasa kama ni hivyo, na yeye amekuja kuua, kuchinja na kuharibu, hutakufa katika jina la Yesu. Hutakufa katika jina la Yesu. Hutakufa katika jina la Yesu. Utaishi miaka mingi ya raha hapa duniani katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa hapa tusome pamoja Zaburi 118 mstari wa 17, tusome kwa pamoja. Nikisema na wewe unasema. Haleluya. Haya, sema maneno haya ambayo anasema Mungu. Sema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
Haleluya. Sasa nakwenda kusoma mstari wa 6 na wa 7 mimi peke yangu. Wa 6, wa 7 na wa 8 mpaka wa 9. Nasoma katika jina la Yesu. Au tusome pamoja. Sema hivi: Bwana yuko upande wangu,
Bwana yuko upande wangu, sitaogopa.
sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Mwanadamu atanitenda nini?
Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu.
Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu.
Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa.
Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia
Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu.
kuliko kutumainia wanadamu.
Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu.
Heri pia Bwana kuliko kutumainia wakuu.
Haleluya. Mwanadamu hawezi kufanya chochote kwa sababu uhai wako umefichwa na unalindwa na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Wewe unafikiri wamekupata, hawajakupata sawa sawa. Haleluya. Wewe unadhania wamekupata kwa sababu ya hicho kinacho mara msukosuko, mara nini mara nini, hamna. Shetani akikupata kisawasawa anakumaliza hapa. Bado uko salama katika jina la Yesu. Hivyo vidogo vidogo anavyoruhusu Mungu, nilisema Mungu huwa anaruhusu wakati mwingine ili ukae sawa. Yaani anaona una dalili uko mfukoni mwa Mungu, sasa umetoa kichwa. Sasa yeye mwenyewe Mungu anapiga pop, unarudi ili ushtuke. Kwamba kumbe nikitoa, basi unakaa ndani unatulia katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini kama itatokea umechomoza kabisa na adui ndio anafanya hicho kitu, bado hata kuweza katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu tusome pamoja Zaburi 118 mstari wa 13 na ule wa 14. Haleluya. Mimi wanasoma hapa alafu nakumbuka mambo yaliyonipata duniani. Haleluya. Hebu sema hivi, Zaburi 118
Zaburi 118 mstari wa 13 mpaka 14.
mstari wa 13 mpaka wa 14. Ulinisukuma sana ili nianguke,
Ulinisukuma sana ili nianguke,
lakini Bwana akanisaidia.
lakini Bwana akanisaidia.
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Bwana ni nguvu Zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Haleluya. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio, nani alikusukuma sana ili uanguke? Lakini Bwana akakusaidia. Lakini hutasahau namna ulivyosukumwa kidogo uanguke, Bwana akakusaidia. Haleluya. Kuna mwingine hapa deni lilimsukuma sana kidogo aanguke, lakini Bwana akamsaidia, akaja akalipa. Mwingine ugonjwa ulimsukuma sana kidogo aanguke, lakini Bwana akamsaidia. Mwingine watu tu, kuna siku vibaka wamekutana na wewe wakakubana kukupiga mtama mpaka chini na nini na nini, lakini ukatoka mbio, Bwana akakusaidia. Wangeweza kumaliza pale pale. Mwingine majini, kila siku mapepo tunakemea, tunakemea, inamsukuma sana ili amwangamize, lakini Bwana akamsaidia. Sasa hivi yuko safi, amejaa Roho Mtakatifu tele katika jina la Yesu. Kuna mwingine alikuwa anaweza kukaa mwaka mzima hapa bila kuwa hata na sentano. Mwaka mzima hujashika hata 100. Mimi nimewahi kukaa zaidi ya miaka 3 bila kushika hata 100 zaidi. Lakini naishi tu. Nimesukumwa sana, sina kitu. Lakini Bwana amenisaidia, sasa hivi nina kitu. Haleluya. Kama sisi ametupata mambo makubwa, matatizo makubwa yalitusukuma sana ili tuaibike, lakini Bwana akatusaidia. Hatusukumiki katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa huu ndio wokovu, tuko salama, uko salama. Uwe unawaza hilo kwamba niko salama. Usilipe tatizo heshima, litakuomaliza. Haleluya. Inatokea hali mbaya, hali ngumu. Sasa mtu akili yake yote inahamia pale. Mpaka barabarani anatembea ameshika shavu. We nini? Bwana, yani mambo bwana niniendea vibaya kweli. Mambo niniendea kumbo na umeokoka. Kwenye kanisa hili uruhusi kushika shavu. Haleluya. Haleluya. Unatakiwa kuzingatia alichosema nani? Mungu. Ni kweli hicho kinakusukuma sana, lakini hutaaibika. Bwana atakusaidia katika jina la Yesu. Haleluya. Hivi unakumbuka nilisema hivi, chochote ambacho kimetokea mpaka ukakijua na watu wengine wakajua ni cha muda. Lazima iko siku kitakwisha. Chochote ambacho tayari kimejulikana, tayari kimeonekana ni cha muda. Haleluya. Iwe ni gari unayo sasa, iko siku itachakaa. Nguo nzuri unaogopa hata kuivaa mara mbili mbili, iko siku itakwisha, itachakaa, hutaivaa tena, au utanenepa haitatosha, au utaanika kwenye kamba wataiba, au wakati wa kunyoosha, kwa sababu unaipenda sana, unanyoosha hivi unajisahau, pasi na natia pale ngwe, uvai tena. Chochote unachofikiri wewe ni cha maana ni cha muda. Fedha ni za muda, unaazimishwa tu ulingelinge, alafu baadaye una tena. Kwa hiyo hata ugonjwa, hata tatizo, hata shida iliyojulikana ni ya muda, lakini Mungu ni wa milele na wewe ni wa milele katika jina la Yesu. Haleluya. Twende kwenye Isaya 12 mstari wa 2. Nasoma katika jina la Yesu. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Hivi Mungu ni nguvu zako, Mungu ni silaha yako, Mungu ni bodyguard wako, Mungu ni mtetezi wako. Unaogopa nini? Nini unaogopa? Unamuogopa jini? Amekusukuma sana, lakini hata kuweza.
Unaogopa ugonjwa, ni kitu cha muda. Huo ugonjwa ni namna ya kukurekebisha ukae sawa na nani? Unataka kuruka trench, sasa unarudishwa. Unataka kutoka kwenye mfuko wa Mungu, unarudishwa. Haleluya. Na kuna wengine kama sisi hapa, yani kama mimi, wala sio kwenye mfuko, mimi niko tumboni kwa Mungu. Sasa Mungu anashangaa mimi natoboa tumbo lake ili niruke. Utatoboa tumbo la Mungu uruke? Atakapokurudisha kwa ngumi yake, unakwenda ndani, unatulia kimya kwa jina la Yesu. Haleluya. Binadamu ni binadamu. Kuna siku unakamatwa na ubinadamu, unaona hukuzoea kukaa kwenye tumbo la Mungu, kuna moto mkali, maana Mungu ni moto ulao. Unasema mimi baadaye nitayeyuka, bwana, mimi nataka kupata upepo kidogo. Hata ukipata upepo uko kwa shetani. Haleluya. Ulinzi wa Mungu upo. Haleluya. Hapa ilikuwa ni shetani anaongea na nani? Na Mungu. Sasa Mungu anamuuliza, we shetani, umetoka wapi? Anasema mimi nimetoka huko na huko na kuzunguka zunguka. Sasa naambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu huko duniani, umemuonaje? Wewe mwenyewe shetani sema bwana. Ndio shetani anasema hiki kitu. Anasema hivi, shetani ni shahidi kwamba wewe unalindwa, wewe umefichwa. Ni shahidi yako nani? Shetani. Ayubu 1:10. Nasoma katika jina la Yesu. Au nianze mstari wa 9. Naanza mstari wa 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Anasikia wivu kwamba wewe unafikiri Ayubu anamwabudu Bwana bure. Kwa sababu anasema hivi, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Wewe umemzingira pande zote kwa wigo, kwa ukingo, kwa fensi, kwa moto, kwa malaika. Mimi ndampata. Ndio maana anakuabudu. Shetani linasikia wivu. Ndio maana likaomba kibali, basi kama unataka tumchunguze vizuri, mwachilie awe huru, alafu uone mimi kazi zangu nitakazofanya, uone kama ataendelea kukuabudu. Na niliwahi kufundisha zamani kwa makini sana kitabu cha Ayubu chote hiki. Ayubu mwanzo mwanzo hapa anaonekana amefanya vizuri. Mwisho mwisho kule Ayubu alifikia akailaani siku aliyozaliwa. Mpaka akasema, kwa nini we mama wakati mimi nazaliwa ungenibana nikafa kuliko hii inayotoka. Sasa watu wanasoma Ayubu mwanzo mwanzo hapa. Soma kule mbele. Mambo yalipokuwa magumu, ubinadamu Ayubu ukamrudia. Watoto wote wameuawa, punda wote, ng'ombe wote, amebaki zero. Na mke wake mwenyewe ndio anasema, sasa Mungu Mungu tuone sasa. Si umkufuru wewe Mungu wako amekufanya hivi, alafu wewe bado unamwabudu Mungu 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 Mungu. Wamama ni wepesi kweli kweli. Mama, mambo yanapokuwa super, mama ni super. Mambo yakiharibika na mama anaharibika. Mke wa Ayubu uzalendo ukamshinda, akasema umkufuru huyo Mungu wako akuue kuliko hivi anavyokufanya. Mungu atusaidie sana. Lakini sisi sio kama Ayubu. Hawa ni watu wa zamani, sisi ni watu wa kisasa. Hili ni agano jipya, hawa ni agano la kale. Sisi tuko salama, tunaishi kwa neema ya nani? Ya Mungu, katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa huo ukingo unaomzingira Ayubu pande zote ndio ulinzi wa nani? Wa Mungu. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5, ninasoma katika jina la Yesu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Haleluya. Unalindwa na nguvu za Mungu kama unaamini hicho kitu kipo, kitafanya kazi. Na kama utakithamini kwamba mimi nalindwa, siogopi kitu chochote, kitafanya kazi. Ukisema mimi silindwi bwana, mimi namuogopa jini, mimi naogopa mizimu, mimi naogopa nini, hicho kitu unachosema kitafanya kazi.
Unalindwa na nguvu za Mungu ili upate nini? Upate wokovu. Wokovu ni kitendo ambacho Mungu anakuja kukufanyia wewe mtu ili akuondoe kwenye matatizo yote. Wokovu sio dini, wokovu sio dhehebu. Wokovu ni mtindo wa maisha ya Mungu kukufuatilia saa zote ili uwe salama salimini katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana kwenye Yoshua pale, na upenda sana mstari huu, unakupa guarantee. Sasa kama unalindwa na nguvu za Mungu, guarantee yako ni nini? Mungu anamwambia Yoshua, Yoshua 1:5, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Hapata kuwepo mtu atakayesimama mbele yako kukuonea, kukuloga, kukudhulumu, kukukandamiza, kukusukuma. Hata kuwepo. Kama Mungu alivyokuwa na Yoshua, kama Mungu alivyokuwa na Musa, Mungu atakuwa na wewe kama mtu binafsi ukiamini hichi kitu ninachokufundisha hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu hata kuacha wala hata kupungukia. Matatizo ni kitu kizuri. Wakati mwingine raha inaongeza upumbavu, mtu unajisahau mpaka unaangamia. Na niliwahi kufundisha kuna raha ambazo zimewaponza watu mpaka wakafa, mpaka wakapata matatizo, mpaka wakafilisika. Raha. Tatizo linakusaidia we kuwa oni kwamba kumbe kuna matatizo. Kwa hiyo unajipanga namna ya kupambana na ulimwengu, kwa sababu ulimwengu sio lele mama. Haleluya. Sasa tazama, kuna ahadi nzito kabisa kwenye Isaya hii 41. Ni ahadi yako Mungu anakuambia. Haleluya. Isaya 41:10 mpaka 13. Nasoma katika jina la Yesu. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa sio kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona wale wanaopigana na wewe. Watakuwa sio kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Wala waliofanya vita, wale waliofanya vita juu yako. Haleluya. Hebu nirudie hapa mstari wa 12. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe, watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Mungu anakulinda, Mungu anakutetea. Watu wanaofanya vita na wewe watakapokutwa na Mungu na Mungu akawashughulikia, wataangamia na utawatafuta hutawaona, watakuwa kama hawajawahi kuishi hapa duniani. Haleluya. Kuna wachawi wapo wanaonea watu, au kuna watu tu wabaya wanapenda kuonea wenzao. Watakapogundulika na uovu wao ukafika mbinguni sawa sawa, Mungu huwafuatilia na anaweza kuwafanyia kitu mpaka wakajuta kuishi katika dunia hii. Haleluya. Ndiyo maana usiogope chochote, hata kama ni kifo, usiogope. Zaburi 23 ule mstari wa 4 unasema hivi: naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Haleluya. Hebu sema maneno haya pamoja na mimi. Sema hivi: naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Haleluya. Ondoa hofu, ondoa uoga. Tulisema hofu itakuunganisha na hicho unachoogopa, alafu kitatokea. Mahala penye hofu Mungu hafanyi kazi. Anayefanya kazi mahala penye hofu ni nani? Ni shetani. Nilishafundisha hicho kitu. Haleluya. Sasa zingatia tu alichosema Mungu kwenye maisha yako. Usizingatie alichosema daktari, walichosema wataalamu, walichosema washauri nasaha. Ushauri wao ni wa hali ya chini. Wewe zingatia maneno ya hali ya juu ya Mungu asiye wa kawaida, Mungu wa hali ya juu, na ushauri wake ni wa hali ya juu, na namna ya kuliondoa tatizo ni ya hali ya juu. Haleluya. Yoshua 1 mstari wa 8 na wa 9, na ndio tutamalizia hapo. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya. Unataka kuifanikisha njia yako? Unataka kustawi sana? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani mwako. Liseme neno la Mungu. Mungu amelituma neno kwa mtu, amelituma neno kwako. Linasema na wewe leo eneo hili, ili ondoa hofu, jua kwamba unalindwa na nguvu za Mungu. Hakuna mchawi wa kukuloga, hakuna pepo wa kukuonea, hakuna chochote kitakachokudhuru katika jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 9 neno linasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendako. Yeye ndiye aliyemuumba shetani na anajua kiwango cha hasira ambayo shetani anacho juu yako wewe. Kwa hiyo na yeye yuko macho kukuhakikisha anakulinda, maana tumeokolewa kwa neema tu, kwa njia ya imani. Haitoki ndani ya nafsi zetu, ni kipawa cha nani? Cha Mungu. Huyo aliyekuokoa anaelewa namna ya kukutetea, namna ya kukulinda, namna ya kufanya uwashinde maadui zako, namna ya kuondoa chochote kinachokukera. Hutaonewa tena katika jina la Yesu. Haleluya. Na ndio maana wakati naanza somo nilisoma ule mstari wa Zaburi 105. Hebu tuutazame tena ndio tumalizie somo letu. Zaburi 105. Nilisema mistari unaiona kama mingi, lakini somo hili ni fupi kuliko masomo yote niliyowahi kufundisha. Na kutia moyo, usiwe mtu wa kuogopa ogopa. Tatizo litapita, lakini ni kwa sababu ya kukurekebisha wewe mwenyewe ukae sawa. Maana Mungu anaona unataka kukaa ndivyo sivyo. Zaburi 105 mstari wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao, akisema, msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu. Mungu akisema amesema. Mungu akisema amesema. Mungu ana uwezo wa kuutetea ufalme wake kwa hizo nguvu zake kupitia neno lake. Haleluya. Hebu sema, Mungu ana uwezo wa kuutetea ufalme wake kwa kutumia nguvu zake kupitia neno lake katika jina la Yesu. Haleluya. Basi kufikia hapo naweza kusema hili ndio somo letu linalokudhihirishia waziwazi, kukufunulia wewe waziwazi kwamba uko salama kabisa mikononi mwa Mungu. Uhai wako umefichwa. Walikusukuma sana zamani, wakakuonea, wakakudhalilisha, lakini wakati umekwisha. Kila chenye mwanzo kina mwisho. Ilikuwa ni wakati ule waliweza kuyafanya yale, sasa hivi hawataweza tena. Wewe uko salama salimini mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Lazima uyafikirie hayo. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kila unapowaza, waza usalama, usiwaze hatari. Kuna mtu kati ya hatari na usalama anawaza hatari. Ukiwaza hatari inatokea. Yaani kule ambako moyo wako unavutwa ndicho kitakacho kupata. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa hatari, tatizo, shetani, giza, usiwaze.
Haleluya. Waza mawazo aliyosema nani? Mungu, ili yamlete Mungu afanye kitu kwako. Haleluya. Mshike mkono mwenzio na mtolee macho ili aweze kusema maneno haya. Sema, tangu leo we ndugu yangu, ndio maana nakutolea macho ili uelewe neno la Baba yako wa mbinguni ambalo ni la hali ya juu, litakuletea wewe maisha ya hali ya juu ya mbinguni. Tangu sasa futa, usiwaze tatizo, waza raha. Usiwaze giza, waza nuru. Usiwaze umaskini, waza utajiri. Usiwaze ugonjwa, waza uzima. Waza afya njema. Usiwaze ya duniani, waza ya mbinguni. Katika jina la Yesu ndipo utafanikiwa. Mungu alichosema ni cha hali ya juu kuliko chochote unachoogopa. Usiogope tatizo, usiogope linakotoka tatizo. Muogope Mungu aliye mkuu kupita matatizo yote, kwa jina la Yesu. Haleluya.
Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikijd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/Amiki Ministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.